Vipi watazamaji wa Didas TV? Ya siku zote waga najitambulisha kama Dasjona, na upande wangu wa pili niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafahamika kama Debora kutoka upande wa Uingereza, Manchester. Na hapa nimepata nafasi ya kuongea naye, japokuwa kwao sasa hivi ni usiku sana, lakini ilitubidi tu anipe hiyo nafasi kutokana na mambo yanayoendelea kwenye jamii yetu, na pia bila kusahau kuna msiba mkubwa kwenye industry yetu ya diaspora upande wa hapa Marekani, kuachwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafahamika kama Sir Stephanie kutoka hiyo asili hapa hapa Marekani, ambaye anafahamika sana na wimbo wake wa Na Enjoy. Dada yangu, habari za saa hizi, familia na mazingira ya huko, mnaendeleaje huko kwenu Uingereza?
Kwa upande wetu tuko salama, tunamshukuru Mungu. Ya, tuko salama kabisa, labda huko
Ya, na sisi ni wazima kabisa. Hivi ni saa ngapi huko?
wetu ni saa 5 usiku
Oh, saa 5 usiku, usiku umeenda kabisa.
kabisa ya.
Yeah. Yes, mimi nilihitaji nipate muda wako ili tuzungumze kidogo kuhusiana na tuseme ni janga au pigo ambalo limetokea upande wa industry ya gospel, kuachwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa Marekani ambaye alifariki tu siku 2 mpaka kwa sasa hivi zimepita, au upande wa pale Iowa City ambaye anafahamika kama Stephanie. Nahitaji kufahamu taarifa za kifo ulizipokeaje na hiyo taarifa uliipata ulikuwa mazingira gani?
Kwa kweli nilikuwa kwenye ibada ile siku, nilikuwa kwenye ibada ya maombi.
Yeah.
So mdogo wangu mmoja hivi mwe tunaomba naye akaniandikia eti wishajua kitu kilimpata kaka Stephanie. Mie nikasema hapana, sijui. Akasema eti ka Stephanie amekufa. Nikasema hapana, hapana. Nikawa nakataa kweli. Ikanibidi nimtafute kaka Emanueli, ule mwimbaji, ule mwingine mwimbaji wako USA, ili ni confirm. Nikamwandikia kaka Emanueli, nikamuuliza kaka Emanueli, akaniambia eti ni kweli. Sikuamini kweli, maana nilikuwa kama naota, nilikuwa kama naota juu sikujua taarifa yoyote kama alikuwa anaumwa aiza kukuwa anaumwa. Sasa kifo cha ghafla kwangu mie kilinishtua, japo kuamini kwangu ilikuwa ni vigumu, hadi pale ambapo ka Stefano Idi akaniambia eti ni kweli da Debora ameondoka.
Okay.
Sikuamini hadi mtu wa karibu naye Kajedone Baraka ndo akakonfirm akasema kweli da Debora mwalimu alikufa. Ndo nikauliza alikufa na nini, na alikufa kwanza kiaje? Yaani nilikuwa kama nachanganyikiwa, nilishindwa. Hiyo wakati ilikuwa ni Jumapili, nilikuwa naandaa niende live kuhubiri,
Okay.
ndo nikasikia kama mwili wote umeingia gazi, sina nguvu. Yaani nilijisikia nguvu zote zilipita zinaisha, hadi nikashindwa hata kwenda kuhubiri. Nikasema siwezi amini hiki kitu ambacho ninachokisikia. Nikachukua video yake nikaposti, nikasema ni kweli au mnadanganya, mtuambie habari nyingine. Nikaona watu wanaanza kuposti, ndo nikaja kushangaa, nikaja kuuliza Kabisengo, akaniambia eti aliumwa tu, haikueneza hata wiki mtu anakufa.
Yeah.
So kwangu niliona kama ni pigo kubwa sana. Kuna neno ambalo nilisema ya kwamba watu wazuri na watu wa moyo mzuri hawaishi, kwa sababu nilisikitika sana. So kwangu kweli ni pigo kubwa kwenye industry yetu ya mziki, kwa sababu kweli mtu ambaye nilikuwa nikijivunia nikiangalia kabisa, yani akitoa wimbo unanibariki, yani nyimbo zake zilikuwa Holy Spirit, yani uko na feel kurudilia rudilia wimbo.
Okay.
Nikasema huyu kakaangu atakuja kuwa mwimbaji mkubwa sana.
Japo jinsi alianza ilikuwa kama mizaa, lakini wakati tulikaa chini kumsikiliza, tukasema tuna mwimbaji mkubwa sana, tena mwenye mkarimu, hakukuwa na dharau, hakukuwa na majivuno, yani alikuwa just simple person. Unaona, unaweza ukaongea naye, utachati naye, utacheka naye vizuri bila shida yoyote. Sasa kitu ambacho kiliniuma sana kusikia eti amekufa, kweli mimi sikufikiria kama kaka Stephanie anaweza kufa sasa hivi, kwa sababu alikuwa ni mwimbaji mkubwa sana, na kwa gospel, yani tumepoteza mtu muhimu tena mkubwa sana. Ya, mie mtu yote mwenye kwa niuliza niko sema yani sijui mwenye ataziba pengo lake, ni vigumu sana, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mkarimu sana kwa kila mtu, anaongea naye, anasapoti kazi ya kila mtu bila hata kuangalia, hata hujamwambia. Yeye akisikia unatoa wimbo, yeye anasapoti tu. Yani kwetu kweli ni janga kubwa kiasi kwamba hatujaamini, labda tuone siku atazika, tungali tunaona kama tunaota.
Yes, napenda kufahamu, yeah, licha mnafanya gospel na nini, labda ulikuwa naye na ukaribu wa kifamilia ama vipi?
Kwa kweli nilikuwa nikiongea naye, tunashauriana tu mambo ya Kikristo ya kiroho, unajua tena ya tulikuwa tukisalimiana pia.
Yeah.
Na fikiria siku haziyakuwa mbali, alinitest akanambia, sister, mbona uko kimya hutoi nyimbo? So mimi nikamwambia kaka, yani niko napitia changamoto, changamoto ni nyingi sana kwenye muziki wangu sasa hivi, sijui hata nikuambie aje. Lakini akawa ananiambia usikate tamaa, maana Mkristo yeyote bila vita huyo hajakamilika. Vita ndio sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo zidi tu kujipa moyo na kuendelea mbele, nafikiria na Mungu atakusaidia. Hiyo ndio neno ya mwisho ambayo aliacha na mimi. Hapo tena sikupata kuongea naye, sikupata tena opportunity ya kuongea naye hadi hapo nilipokuja kusikia taarifa eti amefariki.
Yes, na endelea. Okay.
Kwangu kweli ilikuwa ni yani ni mapya, ni mapya.
Okay. Yes, labda ulikuwaga ulishawahi labda kufikiria hata siku moja mje mfanye kazi pamoja ama vipi?
Yes, to be honest, nilikuwa napenda sana niimbe na Stephanie.
Okay.
Ila kuna kitu ambacho nilikuwa nikiwaza, mie niko huku England lakini iko kule, lakini nikasema so niki safiri mwaka jana kuja USA, labda naweza nikamtafuta tukafanya naye kazi kwa pamoja.
Okay.
Hiyo ilikuwa ni ndoto, na tena sio hata ndoto, ni kitu ambacho nilionyeshwa kwa maono ya kwamba niko naye tunafanya kazi kwa pamoja.
Mko pamoja, yani mnafanya kazi kwa pamoja.
Ya, niliona kabisa kwenye ndoto tuko naye pamoja tunafanya kazi. Alafu sasa ndo niko nauliza Mungu, mbona ile kazi haikutimilika? Kwa nini anaondoka mapema? Nikashindwa.
Lakini ulikuwaga hujawahi kumwambia hivyo. Eti napenda tufanye kazi siku moja.
Mie hapana, nilikuwa sijamwambia hivyo, nilitaka kumsurprise, lakini kuna baadhi ya maswali ambazo nilikuwa namuuliza namna ya kurekodi nyimbo huko, unaona studio zinakuwa wapi, yani mambo kama hayo hivyo kumuuliza, lakini sikutaka kumwambia hicho kitu kwa.
Okay. Yeah. Okay. Okay. Yes, wewe kama tuseme kijana pia mwanamemba wa jamii kama jamii yetu ya Wabembe na Waafrika kwa pamoja ambao wanaishi pande hizi za nchi za huku.
Yeah.
Ukiangalia siku hizi kwenye tu hizi huu muda mchache tu kwenye hii miezi miwili mitatu, yani vifo tuseme vinakuwa vingi sana zaidi sana upande wa vijana. Ukiangalia kabisa kwa tathmini vifo vinatokea vipi? Unadhani shida inaweza ikawa nini zaidi sana vifo kuwa vingi zaidi sana upande wa vijana, upande wako zaidi unadhani tatizo ni nini?
Kwa kweli tunachanganyikiwa hadi kuna muda tunashindwa kuelewa.
Yeah.
Lakini tunaweza tukasema vijana wengi tunakufa kabla ya umri kwa sababu tumejitenga mbali na uso wa Mungu. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema. Vijana wengi tumejitenga mbali na uso wa Mungu, na ndio maana tunakufa tungali vijana, maana sio miaka ambayo tunaandikiwa hii ambayo tunakufa nayo. So ukiangalia vijana wengi na mazingira ambao wanakufa, vifo vyao vinasababishwa na uchawi. Vingi sana vinasababishwa na uchawi. Unaona, kwa jinsi niliangalia hata kwanza hiyo maajali ambayo kunapita, watu unaenda kukuta tu mtu from nowhere anaenda lala anaondoka. Yaani ukiangalia mazingira vinasababishwa na nguvu za giza, na hakuna mtu ambaye anaweza akatushindia vita pasipokuwa Mungu, maana Biblia inasema yeye ndiye kamanda wa vita. Unaona, na vita si vyetu bali ni vya yeye, na ndio maana alisema tumtii na tumpinge shetani naye atatukimbia. Sasa tutampingaje shetani ikiwa atumkaribie Mungu? Ni lazima vijana tuwe karibu na Mungu, ni lazima vijana tuwe marafiki wa Mungu, ni lazima vijana tusimame tumtumikie Mungu. Hapo ndipo tutaishi ile miaka ambayo Mungu anatuandalia.
Okay.
Na kitu cha pili, vijana wengi wanakufa kwa kutokuheshimu wazazi. Kutokuheshimu wazazi nako, maana Biblia inasema ni lazima tuheshimu baba na mama ili tupate kuishi miaka mingi hapa duniani, na ili tuifikie ile ahadi ya kuishi miaka mingi, ni lazima watoto sisi vijana tunyenyekee. Ndio maana Biblia kusema tuheshimu, yani tunyenyekee mbele ya wazazi wetu, tusikie ushauri wa wazazi wetu, tusikie maneno wanayotuambia ili tuishi miaka mingi. Unaona, wewe mwenyewe unajua Vembe anasema ano amsoshi ako nu lakini ta ako chimbe. Unaona, ya kutokuheshimu wazazi, maana tuliona vijana wengi, wewe mwenyewe unaona jinsi vijana wengi wanakosa nidhamu kwa wazazi, wanadharau na wengine wanawapiga. Japo sisi wasoma Biblia tunaelewa ya kwamba ni nyakati ambazo tukoemo, ni nyakati za mwisho mwisho, maana watoto hawatoheshimu wazazi, ndivyo Biblia inasema. Lakini vijana ni lazima tumrudilie Mungu, maana ulinzi wetu na ukingo wetu uko katika Mungu tu. Bila Mungu, bila maombi, hakuna, hatutoboi. Tangamia sana, maana vilitabiriwa kadidas, vilitabiriwa kuanza mwaka, yaani tungali tunaingia ya 2024. Watu walitabiri na kusema vijana wamrudilie Mungu kwa sababu kuna pepo ambayo pepo ya mauti itaingilia vijana wengi, wataangamia wasipoangalia.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yes, una hapo hapo kwenye hiyo pointi ya vijana, na kama gisi ulivyosema, nahitaji kufahamu mawazo yako ama ushauri wako mkubwa sana ambao unaweza ukawakazia vijana na wale ambao watapata nafasi ya kusikiliza interview ikawajenga na labda inaweza ikawa msaada kabisa upande wao kwa ajili ya maisha ambao watu wanaishi sasa hivi na kwa ajili ya jamii kwa jumla. Kipi kabisa ambacho unaweza ukawakazia kabisa kile ambacho watu inatakiwa wazingatie zaidi?
Vijana, mimi tu naweza sema najua tuko kwenye umri ambao ni umri tunatamani, tuna kiu ya kila kitu. Tuna kiu ya pombe, tuna kiu ya uzinifu, ya uasharati, unaona, sigara, utapeli, wizi, yani ile yote kiu ya mambo ya ulimwengu ndo hayo ambayo tuko nayo kwa huu umri ambao tuko nao. Lakini kitu ambacho mimi naweza nikasema ya kwamba tulishauriwa sisi vijana tuna nguvu, ndivyo Biblia inasema, na nguvu zetu ziko katika neno la Mungu.
Okay.
Bila kuwa karibu na Mungu, bila kumtumikia Mungu na kumsogelea Mungu, sisi vijana hatuwezi tukatoboa, Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba vijana, tunajua mko kwenye umri wa ujana, damu inachemka, lakini ushauri wangu ni kwamba tumrudilie Mungu. Maana Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za uzeeni, siku ambazo utakuwa ushakuwa na magonjwa, huna nguvu tena ya kutumika kazi. Ni bora hiyo nguvu unayoiharibu kwa pombe, kwa zinaa, kwa anasa, ni bora hiyo nguvu uiharibu kutangaza neno la Mungu. Hicho ndio kitu ambacho Mungu anapenda, tusimame tutangaze neno, na wote wachawi ambao wanatuua wote watamjua Mungu na watamgeukia Mungu, ikiwa sisi vijana tukisimama katika kutangaza neno la Mungu. Huo tu ndio ushauri ambao naweza nikawaambia. Waache hizo zote njia, hakuna faida yoyote, watazidi tu kuangamia. Wamrejee Mungu. Mungu anawahitaji. Mungu anawahitaji. Kila siku tunapaza sauti, kama ni kunyimbo, kama ni kuhubiri, tunapaza sauti juu ya vijana ya kwamba mtu yeyote asidharau ujana wako kwa matendo na tabia zako ambazo unajijengea. Unaona, mtu yeyote asidharau ujana wako. Unaona, lakini ujana wako uwe katika kumtumikia Mungu, kwa sababu ukiwa unamtumikia Mungu utakuwa na hofu na hakuna kitu chochote kibaya ambacho kina uwezo wa kukugusa.
Yes, na siku hizi niko na kufuatilia siku moja moja kwenye mitandao ya kijamii, huko unaingia live, kuna muda hivyo kwa ajili ya kuhubiri. Nahitaji kufahamu sababu iliyokufanya huo unahubiri mitandaoni kwa ajili ya jamii na nini, kwa ajili ya neno la Mungu, ni ipi kubwa zaidi? Kipi kiliosababisha zaidi wewe kuwa unafanya hivyo? Kwa sababu zamani ulikuwa huna huo utaratibu.
Kwa kweli mimi sikukia kufikiria nitakuwa mhubiri hata siku moja tu. Lakini mimi tu nilikuwa mwimbaji kama waimbaji wenzangu. So kuna maono ambayo tu niliona ikanisisitiza niwe nahubiria watu. Unaona? Ya maana niliambiwa mimi ni mjumbe. Kwa hiyo ujumbe vile ambavyo nitakavyoupokea ndivyo nitakavyoupeleka. Ikiwa huo ujumbe kwenye maono nimeupokea katika wimbo, nitakuja kuimba. Ikiwa huo ujumbe nimeupokea niko na ubiri, nitaenda kuhubiri. Kwa hiyo ile siku nilipokea ujumbe na nilikuwa niko na paza sauti na nikakaziwa kabisa, uende upaze sauti. Hapana kuimba, uende uhubirie watu. Unaona? So sijui Mungu aliona hiyo ndio njia rahisi sana ya mimi kuvuna watu, sijui. Lakini hicho ndio kitu, yani ni kama ujumbe, ni ujumbe tu nimetuma kwenda kufanya hiyo kazi. Na siwezi kupingana na sauti ya Mungu.
Yes, mimi ambacho naweza nikasema, nafurahi sana kupata muda ambao umezungumza hayo maneno kuhusiana na jamii na vijana na kutokana na msiba ambao tupo nao, ila siwezi nikakuacha hivi. Napenda kufahamu tu pointi moja ya mwisho. Upande wa gospel, upande wa uimbaji, wewe kama ulivyosema mwanzoni hapo, kama mlikuwa mnazungumza na marehemu sasa hivi, mbona why upo kimya? Nahitaji kufahamu sababu ya wewe kuwa kimya na ujumbe wako wa mwisho kabisa ambao ungewaacha watu na utawazungumza kitu gani? Tuanze hapo, sababu gani upo kimya? Siku hizi hautoi nyimbo kabisa, na wengi wengi sana waga nafanya tafiti, wengi waga wanabarikiwa sana na nyimbo zako, ziwe za Kibembe, ziwe nyimbo za Kiswahili, wengi sana waga wanabarikiwa sana na nyimbo zako.
Kitu ambacho kinaweza sema eti niko kimya ni changamoto. Yaani vita ni vikali kama moto Didas. So nilitakiwa kutoa wimbo, ningekuwa nishatoa hata nyimbo 3. Lakini kitu ambacho niliona, kuna wimbo ambao nilipeleka kwa producer wa kwanza anitengenezee wimbo, mie kupeleka ule wimbo, kupita siku 2 producer akaibiwa kila kitu kwenye studio, kikaondoka. So sikukata tamaa, nikapeleka nyimbo zingine kwa producer mwingine, kupeleka na akaniletea ripoti eti kompyuta ilishaibiwa.
Yaani nikashindwa kuelewa, nikaja kuangalia kwanza kushuti huu wimbo wangu wa mwisho, vita ambavyo nilikutana navyo ilikuwa ni hivyo hivyo. Nikiandaa director twende kushuti video, mara iko mnjia kamera inavunjika. Yaani vitu viko sawa sawa.
Ni hatari.
Nikaja kusema basi naona kama shetani ananikalia, apendi mimi nitoe wimbo, lakini nashukuru ule wimbo ulitoka. Na pia vita ni vingi upande wangu, especially kwa maproducer ambao wananitengenezea nyimbo, kwa sababu nashindwa. Sasa hivi kuna muda hata naanza kushindwa kupeleka nyimbo kwa maproducer wasije wakaibiwa tena. Naona kama shetani amenigandamiza kiasi kwamba hapendi mimi nitoe nyimbo, lakini nashukuru Mungu sasa hivi anaanza kunitengenezea nyimbo na nitazirelease soon tu, ya nitazitoa soon ya, lakini ilikuwa tu ni hivyo vita hivyo tu, ndio maana nilikuwa chini.
Okay, Mungu akusimamia kwa sababu watu bado wanakuhitaji na wengi waga wanabarikiwa na nyimbo zako. Ujumbe wa mwisho kabisa wa kumalizia ni upi?
Nikwambia tu familia ambayo imeachwa, pole sana, tumeumia wote, tumeachwa wote, ni mambo ambayo yanasikitisha sana. Kifo ukisikie kwa mwenzako, lakini usiombe kikufikie, kwa sababu mtu anakuaga anachanganyikiwa. Utakuta wiki mzima unafikiria uko msingizi au yamka na kumbe uko mtu hivi. Unaona, kwa ni kitu ambacho kinauma sana, na hili ni janga kubwa sana kwenye gospel.
Yeah.
Kwa hiyo tu Mungu awe mfariji wenu, Mungu awajaze nguvu na Mungu awe pamoja nao, kwa sababu kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. So hatuna jinsi. Ikiwa Mungu ndo aliamua kutoa mtumishi wake, basi hatuna jinsi, ni kusema tu sifa na utukufu vimrudilie Mungu, maana amejichukulia chombo kilicho kizuri, kikarimu, ambacho kinapenda watu. So familia tu pole sana. Mungu tunaombea tu familia na mke wake pia ambaye ameachwa na watoto wawili. Hakuna anayependa kuwa mjane kama Didas. Hata mimi sitaki kuwa mjane hata siku moja. Unaona? Kwa hiyo Mungu azidi tu kumjaza nguvu na kuwa pamoja naye. Na pia niseme tu waimbaji wote ambao mko USA, na waomba tu mjitahidi sana hiyo siku mwende kumzika ka Stephanie. Tulitamani na sisi tuwepo, lakini ndio hivyo, uwezo hatuna. Lakini nyinyi ambao mko karibu, Mungu azidi tu kuwabariki kwa yote mnayoyatenda, michango ambayo inaendelea na vyote mnavyovifanya, Mungu tu azidi kuwabariki. Lakini mjitahidi sana mwende mpumzishe mwenzetu, na upendo wenu usiachie hapo, uende kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine, na tushikamane kwa pamoja ili kazi ya Mungu ipate kuendelea na Mungu awabariki.
Okay, asante sana kwa muda wako, nishukuru kwa hilo. Na watazamaji wa Didas TV, nilikuwa napiga mastori na mwimbaji wa nyimbo za Injili kama nilivyosema, anatokea upande wa Uingereza. Yes, tunatoa pole kwa familia kwa kuachwa, tunatoa pole kwa industry ya gospel kwa kupoteza mtu mahiri, mtumishi wa Mungu, mwimbaji mkubwa ambaye alikuwa anatubariki kutokana na ubora wa nyimbo zake kutokea hapa Marekani. Na asanteni sana kwa muda wenu, kwa kuendelea kutufuatilia sisi kama Didas TV. Endelea kutufollow na kusubscribe kwa update nyingi kibao. Deborah, asante kwa muda wako na usiku mwema huko.